Tabia ya watu kukusema sema, kwanza ni kwa sababu wewe una neema. Limadha la yahjuna hajara, kwa nini wasitukane jiwe? Kwa nini wasilitukane ngome? Kwa nini wasi ha? Kama ala wajhi al-ardi min shajar walaysa yurma illa ma bihi thamar. Mmoja anasema ni miti mingapi unaiona katika dunia, lakini unaopigwa mawe ni ule mti wenye matunda, yote wanaipita. Ushasikia kuna khusuf? Umeshasikia khusuf au kusuf? Kusuf au khusuf ni kukamatwa kwa jua au mwezi. Huko juu kuna sayari ngapi? Nyota ngapi ziko juu? Lakini sharafu imepata jua na mwezi tu ndo unakamatwa ule, kwa sababu ndo nyota zilizokuwa zinanawiri zinawaka. Sharafu hii haikupatikana na vijinyota vingine vidogo vidogo. Wala usikii leo kuna kusufu ya nyota inaitwa Pluto au inaitwa nini. Kuna vitu vingine ambavyo vinaleta manufaa makubwa sana ndio vinakamatwa. Kwa hiyo wakamatwao ni wale waliokuwa na manufaa, na wewe ni mmoja, ndio maana ukawa wanakusakama. Kwa ajili hiyo usiwe unakaa unasikitika katika hii dunia eti kwa sababu watu wanakusema au wamekukosoa, bali anasema ushkur husadak, washukuru mahasidi zako. Ushkur husadak, washukuru maadui zako. Limadha? Liannahum tabarra'u ilayka bidiayatin majaniya niyabatan anka, kwa sababu mahasidi wako wameifanya kazi free of charge ya kukutangaza wewe, wenyewe hawana habari tena, free kabisa, bila ya kukulipisha hela. Na mimi nakwambia ndugu yangu Muislamu, hasad huwa hazikuumizi wewe, zinamuumiza yeye zaidi. Japokuwa ni ugonjwa mbaya, lakini na wewe umepewa nyenzo za kuepukana nayo. Ndio maana anasema iyyakum walhasad fa innal hasada yaakulu alhasanati kama taakulu an-nar alhatab, kama taakulu an-naru alhatab. Jiepusheni na hasad kwa sababu inakula mazuri ya mtu kama kuni zinavoliwa na moto. Lakini hasad vile vile huwa inakuumiza mwenyewe hasidi, kwa sababu mmoja katika Bani Adam tumesimuliwa katika Suratul Maida. Msikilize Allah anasema, watlu alayhim nabaa ibnai adama bilhaqq idh qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin la'in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin inni uridu an tabu'a biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu faasbaha minal khasirin. Fab'atha Allahu ghuraban yab'athu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari saw'ata akhihi qala ya waylata a'jaztu an akuna mithla hadha al-ghurabi fauwariya saw'ata akhi faasbaha minan nadimin. Min ajli dhalik katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'an. Aya hizi zinathibitisha kwamba ugonjwa wa hasad umo katika dunia, na ndio maradhi ya mwanzo yalitokea, lakini mwisho hasadi inammaliza mwenyewe aliyehusudu, lakini yule aliyehusudiwa basi anapata fadhila na anakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na manufaa makubwa. Ndio msemaji akasema, lillahi darul hasadi ma a'dalahu innahu badaa bisahibihi faqatalahu. Lillahi darul hasadi ma a'dala. Hasadi ni uadilifu mkubwa ulioje.
Alionao hakimu anaitwa hasad, kwa sababu hasad huanza na mwenyewe mwenye kuhusudu, ikammaliza kabla haijafika kwa aliyehusudiwa. Hasad maradhi makubwa mazito, hutamani chochote kwa mwenzako kizuri kimfikie. Ndio maana kile kisa maarufu anasema zamani watu walikuwa wanaendewa na malaika, kama hadithi sahihi ya kipofu na mwenye kipara na mwenye maradhi ya mbalanga. Sasa alikuja malaika akawauliza, wakasema hivi. Sasa siku moja alikuja watu akamuuliza watu wawili, mmoja kumbe alikuwa hasidi, akamwambia tamani unataka nini tukuombee na utapata unachokitaka, lakini sharti mwenzako aliye pembeni atapata mara mbili ya kile ulichokitamani wewe, unataka nini? Hasidi akawaza, vipi apate mara mbili yeye wakati mimi ndio niliopewa nafasi? Yaani nikiambiwa nyumba, nikisema moja yeye anapata mbili, nikisema gari yeye anapata mbili. Anasema basi nitoeni jicho. Anajua mwenzake atolewe mawili, yaani ili mradi wewe usipate kitu. Hasad ni mtu hatari. Hasad ni mtu asiyependelea kheri kwa wenzake. Kaona bora yeye atakuwa na jicho moja, lakini wewe utakosa mawili kwa sababu hakupendelei kheri yoyote ikufike. Kwa hiyo ni maradhi makubwa, na Qur'ani imetaja taja hivi vitu. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, wanawahusudu watu kwa fadhila ambazo Mwenyezi Mungu amewapa, lakini ni dalili kwamba wewe unacho, ndio maana ukawa unahusudiwa.